Jeshi la Polisi limeleta sisi wakaguzi kata au polisi kata katika kila kata katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania nzima, kusudi basi jamii iwe karibu na sisi. Basi katika mashindano haya mimi nilichokilenga kwamba naamini vijana ndio kundi kubwa, na ukifuatilia katika mashindano haya nimechukua makundi tofauti tofauti. Hapa kuna wa maafisa usafirishaji ambao ni bodaboda, pia kuna timu inaitwa Chakala ambao ni watu wa sokoni, na kuna vijana pia wanaoishi hapa Milongo. Kwa hiyo hawa wote wapo katika kata ya Milongo. Mimi nimeona kundi kubwa la vijana ndilo linaweza likavunja amani ya nchi yetu na ndilo linaweza likatengeneza amani ya nchi yetu. Lengo langu mimi au lengo la kuweka Polisi Jamii Cup ni kuwaweka vijana karibu katika masuala mazima ya kupinga uhalifu katika Milongo yangu Mwanza pamoja na Tanzania nzima. Mashindano haya yamebeba kauli mbiu amani na utulivu ndio ngao yetu. Kama tunavyojua, ukiwa sehemu hakuna amani, basi sidhani kama tungeweza kukutana hapa. Wazazi na walezi wawahimize vijana pale ambako tunasisitiza swala zima la ulinzi shirikishi, waweze kutoka, waweze kushirikiana na jeshi la polisi ili mitaa yetu, kata zetu, Mwanza yetu iwe salama. Mashindano haya yanachukua siku tatu ambako tumeanza na nusu fainali leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni fainali. Hapa tumeweka mshindi wa kwanza na wa pili. Atakayecheza leo na atakayecheza kesho watakutana Jumapili. Na mshindi wa kwanza tutampa mbuzi wawili pamoja na zawadi nyingine. Mshindi wa pili tutampa mbuzi pamoja na zawadi nyingine pale Mungu atakapotujalia.
Amani yetu, utulivu wetu ndio michezo inafanyika. Bila amani hakuna michezo, bila utulivu hakuna michezo, lakini bila amani hakuna biashara, na bila amani hakuna kinachoweza kuendelea katika kata yetu. Kwa hiyo vijana tuwaase watunze amani yetu, wawe ni wazalendo katika nchi yao, waone miundombinu ya serikali inayojengwa serikali kila siku ni mali yao. Kwa hiyo ujumbe wangu kwamba kwa vijana ni kwamba hivi vinavyojengwa na serikali ni mali yao. Halmashauri tunajitahidi kufanya kazi kile kinachowezekana ili kuweza kuleta maendeleo katika kata yetu.
Haya mashindano ya Polisi Jamii Milongo Cup
Piga mapigo kuelekea katika lango la timu ya Mashi Academy ambao wako mbele kwa bao 1 dhidi ya timu ya Bonda Rufiji.
tumeyapokea kwa furaha kwanza, na pia yanatukaribisha katika familia ya wanakata wa Milongo, na pia tunashukuru Polisi Jamii kwa kuweza kuleta hili pambano na kuandaa mashindano kwa mara ya kwanza, sababu yanaweza yanatukutanisha, yanatukutanisha, tunakuwa kama ndugu, familia.
Tayari mpira umeshapigwa, kaa vijana wa timu ya Mashi. Piga huko, anakamata golikipa wa timu ya Mashi Academy. Haraka haraka, piga juu juu, huku kaka Chawaga akawa mchezaji wa timu ya Bonda Rufiji, bado anapiga kichwa huku
Tumeanza kwa timu chache leo na imani watajipanga, wataendelea na timu zitakuwa ni nyingi, na mshindi wa kwanza pia ataboreshewa kombe na imani hiyo.
katika wingi la kushoto, anautoa mpira ule pale, unakuwa ni wa kurushwa kuelekea katika lango la timu ya Bonda Rufiji.
Kwa hiyo namshukuru kiongozi kwa kuweza kuanzisha haya mashindano. Tumeyapokea kwa furaha sisi kama wachezaji na kama wanakata Milongo, kama wananchi, pia yanadumisha amani na upendo.
Kwenda kuchukua Abito, anarusha kama mbuyu pite Abito huyu goal kuelekea kutoka lango la timu ya Bonda Rufiji kuelekea lango la timu ya Mashi Academy.
Vijana ambao wako mitaani ambao hawajishirikishi na michezo, michezo kwanza ni furaha, michezo ni ajira. Kwa hiyo mimi nawasihi kama mtu ana kipaji aanzishe kipaji chake na aweze kukiendeleza, na hata pia wazazi nawaomba kama kuna watoto wao wana vipaji waendelee kuvikuza hivyo vipaji vyao.
Mashi wako mbele kwa bao moja kulipata kwa mkwaju wa penalti katika kipindi cha pili.
Mpira ni kipaji, mpira sasa hivi imekuwa ni furaha, ni pesa. Mpira imekuwa dunia nzima sasa hivi mpira umepandisha. Kwa hiyo mimi nawasihi wazazi wa watoto waendelee kukuza vipaji vya watoto wao. Kwa hiyo ndio hivyo.
Iwapo matokeo ya hatua ya fainali,
Nipende tu kutoa shukrani kwa jeshi la polisi kwa kuweza kutuletea mashindano, sababu ndio mara ya kwanza wameanzisha.
fainali ambayo itachezwa siku ya Jumapili Julai 26, 2000.
Kwa hiyo tumepokea kwa furaha na mimi nawapongeza kwa kuanzisha haya mashindano.